Mwanga TV inayokupatia matukio yote muhimu yanayojiri ndani na nje ya nchi kwa haraka na kwa uhakika. Ili uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu, tafadhali subscribe na ubonyeze kitufe cha kengele, na hapo utakuwa sehemu ya familia ya Mwanga TV. Unaweza kuwa unaifahamu wilaya ya Ngorongoro kutokana na umaarufu wake katika masuala ya utalii pamoja na jamii inayoishi huko ambayo kwa sehemu kubwa ni ya wafugaji wa Kimaasai wanaoendelea kukumbatia mila na tamaduni zao za asili. Lakini jambo ambalo pengine unaweza kuwa haulifahamu ni kwamba zaidi ya asilimia 70 ya wakazi wanaoishi Ngorongoro hawajui kusoma wala kuandika. Mwanga TV inakupa undani wa taarifa hii. Kutoka makao makuu ya mkoa wa Arusha hadi Loliondo yalipo makao makuu ya wilaya ya Ngorongoro ni zaidi ya kilomita 400. Ni moja kati ya wilaya sita zinazounda mkoa wa Arusha. Katika wilaya ya Ngorongoro ndipo utapata kuona bonde la hifadhi ya Ngorongoro pamoja na kumshuhudia yule Babu Ambilikile Mwasapila ambaye wengi wanamfahamu Babu wa Loliondo ama Babu wa Kikombe, anaishi katika eneo la Samunge. Kwa leo tuachane na hayo na tuangazie sekta ya elimu. Mfumo wa KKK3, yaani kusoma, kuandika na kuhesabu, ni changamoto kuu kwa sehemu kubwa ya wenyeji wa Ngorongoro, japokuwa jitihada zinaendelea kufanywa katika kuitatua changamoto hii. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo Raphael Simbu anathibitisha.
Niseme katika wilaya yetu kwa ujumla zaidi ya asilimia 70 ya watu wote wa wilaya hii hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Hii ni takwimu ambayo nimeikuta katika wilaya hii na hata iliyofanywa sensa iliyofanywa mwaka jana mwaka juzi hapo mamlaka hifadhi Ngorongoro inaonyesha kwamba zaidi ya asilimia 70 ya watu wote wa tarafa ya Ngorongoro hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu, KK3. Hilo lipo pia wilaya nzima. Hiyo ni sample tu, lakini hata takwimu tulizonazo pale ofisini zinaonyesha kiwango hicho hicho. Sasa nitoe wito kwa NGOs za wilaya zote za wilaya hii, katika mipango yao mingi, ama ni kupigania haki za raia au kuelekeza katika yani mambo haya ya kiuchumi ya kuondoa umaskini, NGOs zote ziweke component katika mipango yao, component ya kuendeleza watu katika elimu, kwa maana ya kuwafanya kujua kusoma, kuandika na kuhesabu.
Pongo Itiko ni afisa uwezeshaji wanawake kiuchumi kutoka shirika lisilo la kiserikali la PWC ameiomba serikali kupitia ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro kutenga fungu la fedha kwa ajili ya elimu ya watu wazima katika bajeti ya mwaka 2020 2021.
Tukuombe kwa bajeti ya 2020 21 bajeti iwekwe kwa ajili, itengwe rasmi kwa ajili ya madarasa elimu ya watu wazima, na tatizo hilo litapungua kama kwa kweli tuna bajeti.
Hayo ni sehemu tu ya mambo yaliyo ndani ya Ngorongoro. Endelea kufuatilia Mwanga TV tukujuze mengi zaidi yanayotokea ndani na nje ya nchi, na usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Mimi ni Teresia Ambrosi.